Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora kabisa, studio ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora kabisa, haswa tukiwa katika mwendelezo wa dua maalum, dua ya ngamia, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna maswali kadhaa ambayo leo tutataka tupate maalumati kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lakini awali ya yote tuanze kwanza kwa kumsalimu na baada ya hapo tuingie katika maswali yetu, na naamini atatujibu kwa uwezo wake Allah alivyokuwa amemjalia, na kheri nyingi zitapatikana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Na hasa ukizingatia watu wengi sana wameipupia na kukimbilia sana katika kujisajili katika dua ya ngamia.
Jalla jalal. Mashallah.
Visomo vinaendelea vya utangulizi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Nuru inaanza kuangaza biidhnillahi alkarim.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam ndugu mtazamaji, hapa tayari tushapeleka maamkizi na salamu bora kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi na wewe tuwe sambamba katika kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, na tuweze kubaini kila nukta, tuweze kuichukua na kuhifadhi vizuri kabisa, tuitekeleze katika akili zetu na kuzifanya kwamba ili jambo liwe ni jambo langu. Unawezekana huna maradhi lakini ukawa na matatizo mengine, unawezekana huna matatizo lakini ukawa na shida zako binafsi. Sasa dua hii ya ngamia huwa haimwachi mtu yoyote kwa namna yoyote ile. Kama utahitaji kushiriki insha Allah, basi utatafuta namba hizo katika skrini yako, utaweza kujisajili vizuri kabisa, na insha Allah utaingia katika utaratibu wa watu ambao watakaoshiriki katika dua ya ngamia kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Leo nitakuwa na maswali kama matatu kwa huruma na utukufu wake Allah atakavyokuwa ameweza kunijalia, ili niweze kupata faida mimi na ndugu mtazamaji ambaye muda huu tuko pamoja naye katika kuweza kusikiliza wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Swali la kwanza nilikuwa nataka kufahamu, je, tunaona watu wengi sana katika ulimwengu huu au katika dunia hii wanafanya kafara nyingi sana za kuchinja, ikiwa ni ng'ombe, mbuzi, kuku, sijui vitu gani, lakini mambo mengi sana katika kuchinja. Sasa leo nataka nione katika utaratibu wako wewe katika dua hii ya ngamia, je, suala hili la kuchinja, je, lipo kisheria au lipo katika utaratibu gani? Likiwa ni swali la kwanza.
Naam.
Lakini swali la pili, tumeona katika miaka 4 iliyopita nyuma huku katika dua ambazo tulizoshiriki katika dua ya ngamia, hususan katika ardhi ya Zanzibar na hata Kigoma kwa ujumla wake, Tumeona watu wengi ambao walioweza kushiriki katika dua zile na ndio wamepupia sana katika kushiriki katika dua hii ya ngamia, na mpaka nikiangalia idadi ya watu wamekuwa ni wengi sana, mpaka tunakaribia kusema sasa milango ifungwe katika usajili, maana watu watakuwa ni wengi sana sana, na idadi hii itakuwa kwa kweli ni kubwa mno.
Sahihi. Sahihi,
Na sasa mi naona umesema kwamba karibia idadi hii ifungwe ya hawa watu ambao wanatakiwa kujisajili.
Naam.
Na ukiangalia ni watu wengi sana wale walioshiriki katika ardhi ya Zanzibar, walioshiriki katika ardhi ya Kigoma na wengine wengi ambao walisema sasa, shekhe, tunataka na sisi fursa kuweza kujisajili, na waweza kujisajili. Na kuna wengine pia kama ulivyoweza kusema wamejitolea mnyama yao kwa ajili wao pia wapate Dua ile ya kwao maalum kama ulivyoweza kueleza katika darasa lililopita. Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin. Sasa hapa nataka kufahamu hivi ni dua ipi ambayo uliweza ikafanyika katika utaratibu bora kabisa na mambo yakaenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali langu la tatu ni hapa katika huyu mnyama ngamia. Watu wengi tunaona hata katika Eid al-Adha, ile Idi ya kuchinja, watu wananuia kutokana ile Idi ya kuchinja ndo tunapata kafara yule mnyama. Sasa katika dua hii ya ngamia, je, ni manuizi gani ambayo yatakayotupelekea sisi kwenda kuishiriki katika dua ile vizuri na mpaka sisi sote kwa ujumla wetu tukapata mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala? Karibu sana doktor.
Ya Allah, inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa
sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, Pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam. Naam, doktor.
Maswali yako ni muhimu sana sana sana, nami nitayajibu kwa uchache kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo la kwanza, watu wengi wameonekana kujisajili ni wale watu ambao walioshiriki nasi katika dua ya ngamia miaka 4 iliyopita katika ardhi ya Zanzibar na katika ardhi ya Kigoma. Hii ina maana gani? Ina maana hii ya kwamba walifanikiwa sana sana na wamefanikiwa sana kupita kiasi, na ndio maana waliposikia tena tunaitaja na kuirejesha tena dua hii ya ngamia, hawakufanya mchezo kwa mazuri ambayo wamewahi kuyaona katika dua ya ngamia iliyopita. Hiyo ndio ikawapelekea wao kuwa ni watu ambao wanajisajili kwa wingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili neema ziweze kumwagika tena kama jinsi ambavyo zilivyomiminika neema katika miaka 4 iliyopita. Sio hao tu.
Naam.
Lakini kuna ndugu zangu ambao walio katika nchi mbalimbali. Kuna wale ambao walio katika nchi ya Marekani wamejisajili kwa wingi sana, kwa sababu nao wanajua utaratibu wa dua hii haimwachi mtu bali hufanikiwa katika malengo yake. Kuna ndugu zangu katika ardhi ya Uingereza nao wamekuwa wa mbele sana, na ndugu zangu katika ardhi ya Norway wamekuwa mstari wa mbele, lakini ndugu zangu katika ardhi ya Omani hawakubaki nyuma nao, na wale walio katika ardhi ya Ufaransa nao hawakubaki nyuma, wapo mstari wa mbele kabisa. Na bila shaka tunawaambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika dua hii mazuri yale tunakwenda kuyavuna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam doktor.
Mnyama huyu kwa maana ngamia.
Naam.
Na inshallah kwa namna inavyoonekana tutakuwa na ngamia wa kutosha tu. Kwa maana tutakuwa na ngamia wengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kila la kheri, makubwa yaende kuonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati anachinjwa huyu mnyama, yapo maneno yaliyoelezwa kisheria kwa mujibu wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Wakati anachinjwa husemwa maneno haya: Bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka walaka.
Naam, sallallahu alayhi wasallam.
Yani husemwa haya maneno kwamba bismillah, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ameyaenea majambo yote kwa ukubwa wake. Allahumma, ewe Mola wetu au ewe Mwenyezi Mungu, hadha minka, mnyama huyu ametokana nawe Allah subhanahu wa ta'ala, walaka, na tunamrejesha kwako kwa mashakili yetu, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Naam. Ya Rabbal alamin. Naam.
Kisha husema maneno haya, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin.
Mm. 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 Umirtu muslimin. Tayyib.
Katika mazingira kama haya husema na uelekeza uso wangu kwa Mola ambaye aliyoumba mbingu na ardhi, hanifan musliman, hali ya kuwa nikiwa ni mtu safi kabisa, mwenye moyo safi na mwenye imani iliyothabiti, hali ni Muislamu.
Mashaallah.
Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika wale wanaofanya ushirikina katika hali ya aina moja au nyingine.
Wanaofuata shirikina.
Inna salati, hakika sala zangu ninazosali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu na afya nilonayo, wa mamati, na hata ikifika siku ya kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni mali yake Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote.
Mm. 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 Tayyib. Wote.
Sifa yake la sharika la, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu safi kabisa waliopita taratibu ambazo taratibu hizo amezieleza Allah subhanahu wa ta'ala na amezifundisha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi.
Mm. Mashaallah. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo maneno ambayo yatakayosemwa wakati anachinjwa yule ngamia kwa utaratibu sahihi wa maneno ambayo tumeelekezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Mm. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini katika kuchinja hapa kuna nia maalum, al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji biidhnillah.
Naam.
Na ndio maana tunakwambia tunahitaji majina yako, na ikiwezekana pia tuhadithi nini tatizo lako biidhnillah, tuweke katika dayari yetu.
Mm. Mashallah.
Tutasema na Allah, tutaweka nia, ya Rabbi, mja wako huyu ambaye yeye imekuwa ni sababu ya kupatikana mnyama huyu au sababu ya kupatikana wanyama hawa, ya Rabbi, mja wako huyu ana shida kadha, ana matatizo kadha, ana maradhi, amekimbiwa na neema zilizokuwa zimemwandama katika nyakati za nyuma.
Mm. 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 Naam.
Ya Rabbi, irejeshe neema yake, ya Rabbi, irejeshe nuru yake, ya Rabbi, arejeshe mafanikio yake, ya Rabbi, rejesha kheri zake, ya Rabbi, rejesha kila anachotaka katika mazuri ya dunia, atengenezee kwayo mazuri ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Naam. Amin. Akhira, naam. Wataala, naam.
Tutamwambia Allah kwa sababu nia ni kitu bora sana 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 katika sala zima la ibada.
Mm. Ibada.
Kuchinja nako ni ibada, kwa hiyo lazima kuambatane na nia.
Ibada.
Tunasema an-nia tuaddu min shuruti qabuli al-amali inda Allahi ta'ala, ya kwamba nia ni miongoni mwa sharti katika masharti ambayo masharti hayo inakuwa ni qabuli al-amal, ya kukubalika kwa amali yoyote inda Allahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala.
Ewe ndugu yangu ambaye una maradhi, basi hii ndiyo fursa ili tupigie simu kwa namba hizo tukupe utaratibu wapatikane wanyama hawa ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, na tumwambie Mwenyezi Mungu kwa jina lako, ya Rabbi, mja wako yupo katika ardhi ya Norway, ya Rabbi, mja wako yupo katika ardhi ya Uingereza, ya Rabbi, mja wako yupo katika ardhi ya Marekani, lakini shida yake Mwenyezi Mungu anaumwa.
Naam.
Ya Allah, tunafanya ibada ya kuchinja kwa hurma na utukufu wako, ya Allah, muondolee maradhi yake.
Mashaallah.
Ya Allah, mja wako ana kesi nzito, ya Allah ifute kesi yake. Ya Allah, mja wako anatafuta kazi, ya Allah mpe kazi iliyokuwa nzuri. Ya Allah, mja wako anataka familia yake iwe katika malezi bora, katika hali iliyokuwa bora. Ya Allah, wewe unaweza kwa kupitia mnyama huyu ambaye Sadaka, ni qurbanan ya Allah, tunamwekea nia kwa hurma na utukufu wako ya Allah, mfanyie majambo yake katika ardhi ya mahala alipo ya Allah ya Rabbal alamin. Kwa hiyo nia ni miongoni mwa sharti ambalo inalopelekea kukubalika kwa amali za mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Amali wataala.
Idhan faqad hukima biwujubi adai alibadati muqtarinatan binniya. Kwa hali ya namna hiyo, faqad hukima, kumewekewa hukumu maalum biujubi adai libada, kwamba uwajibu wa kutekeleza ibada unakamilika kwa jambo gani? Muqtarinatan binniya, uwe ule wajibu umeambatana na nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nia.
Ndio maana watu wa sheria wana maneno wanasema, alibratu bilmaqsudi walmaana la billafdhi walmabna. Watu wa sheria, kuna kanuni katika sheria inasema alibra, yani hukumu ya jambo bilmaqsudi walmaana, huwa inatolewa kwa makusudio na maana halisi ya makusudio hayo.
Mashallah. Naam, studio yake.
Hapo ndipo mahala panapotolewa hukum, la billafdhi wal mabna, si kwa matamshi tu na pamoja na majengeo, kwa maana basi mtu akatoa hukum katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Bora.
Najibu sasa swali lako al-akhi Sheikh Ahmad biidhnillah.
Naam. Ayuha.
Umeuliza swali, je, ili sala la kuchinja, je ni katika sala la kisheria?
Naam.
Majibu naam, ni katika sala la kisheria.
Kisheria.
Ukitazama wana wa vioni wameeleza, wamesema hivi, kule kuchinja ni kitu kinachoitwa qurbanun, kwa maana kujikaribisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapojisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiomba lako litapita biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno ya wana wa vioni, alafu nitapigilia msumari na aya katika Suratu Tauba aya ya 99 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Naam.
Amma alqurban, ulama wanasema amma ile kitu kinachoitwa qurbani, fahuwa kullu ta'atin yataqarrab biha ila Allahi ta'ala, nayo hiyo qurbani ni kila tendo au jambo ambalo jambo hilo limeambatana na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasalati, kama sala, sala ni qurbanan, ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Naam.
Tunaelewa vizuri?
Naam.
Lakini kadhalika wasiyam, na saumu nayo ni kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umefunga, jua umejisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona unasali, jua umejisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasadaqa, na sadaka nayo ni kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhibha, na kuchinja nako ni kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Walakin wanavyona wakasema, lakin likuthrati itlaqihi ala dhabhi, kwa sababu neno hili qurbanan, kwa maana kujisogeza karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na wingi wa matumizi ya neno hili katika kichinjo, ndio maana sara yu'rafu biha, basi limekuwa neno hili la qurbana linatambulika ya kwamba ni kile kichinjo kinachochinjwa kwa ajili ya mtu kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Ulama wakasema fala ba'sa, hakuna tatizo, hakuna ubaya bihi, kwa kitu hicho. Ai, akasema kwamba anna taqdima baina yadaika qurbatan, ya kwamba kutanguliza baina ya mikono yako kitu kinachoitwa qurba, kwa maana cha kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka an yatasaddaqa bimalin, kama vile mtu atoe sadaka kwa mali, ikiwemo ndani ya mali hiyo atoe sadaka ya ngamia ili ngamia huyo aweze kuchinjwa, basi hakuna ubaya wala hakuna tatizo, kwa mujibu ya wanavyoni namna walivyosema.
Mashallah. Wali.
Lakini baada ya kutoa akafatisha na nini? Watasalullaha qadaa hajatika, baada ya kumtoa yule mnyama au ukatoa thamani itakayoweza kumnunua mnyama, kisha baada ya hapo ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia qurbanan hiyo ya mnyama, Allah subhanahu wa ta'ala akidhi haja zako ambazo zimekuwa ngumu upande wako. Wa huwa minal wasilati almashru'a. Ulama wanasema hii ni katika njia ambazo ziko sahihi kabisa katika mifumo mizima ya kisharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuchinja kisheria kupo sawa, hakuna shida biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndani yake tumeweka nia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu ili Allah subhanahu wa ta'ala atatue shida zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala, naam. Jalla jalal, shida zetu. Naam,
Yupo mtu al-akhi Sheikh Ahmad katika dua ya ngamia iliyopita, mtu huyu alikuwa amedhulumiwa mashamba yake na alikuwa amedhulumiwa na mtu mkubwa mwenye nguvu.
naam.
Nikisema mtu mkubwa mwenye nguvu, maana yake mwenye mamlaka, alikuwa amemdhulumu ile ardhi yake. Sasa ikawa yeye amebakia kunung'unika tu kwa sababu uwezo wa kipesa hana, uwezo wa kusema ana uwezo wa kupambana na mtu yule hana. Aliposikia kwa maana kuna dua ya ngamia, alichosema akasema, mashallah, nami nitatawakkal na kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua hii.
Jalla jalal.
Tukampa sharti zile, akatekeleza zile sharti, na yeye akawa ni mmoja katika wale ambao waliochangia mahala pakubwa kupatikana kwa mnyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akapatikana ngamia.
Mashallah. Mnyama ngamia.
Basi tukafanya dua ya ngamia, miongoni mwa nia ambayo aliyoweka yeye, nasi pia tukaifanyia talwiha, tukaihimiza ile nia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Ya Rabbi, mja wako huyu amedhulumiwa na mtu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, amedhulumiwa sehemu ya ardhi yake. Ewe Mola wetu, ikiwa tunafanya haya kwa kujikaribisha kwako, nawe Mola unayaridhia haya, mja wako huyu tunakuomba Mola wetu arejeshewe haki yake mikononi mwake. Wallahi huwezi amini, katika matukio mazito yaliyotokea, yule bwana alimwita dhahir, akamwambia wazi wazi, tulikuwa tunataka kudhulumu ardhi hii, lakini kila tunapolala tunakutana na matukio ya ajabu yanatueleza maneno ya ajabu ajabu. Inaonekana wewe unaye Mungu wa kweli na umemuomba Mwenyezi Mungu huyo wa kweli na kakusikia. Chukua ardhi yako kuanzia sasa, hatutahusika tena na ardhi hiyo, kwa sababu tunaona mauzauza kila kukicha katika mazingira kama haya.
Subhanallah.
Baada ya kurejeshewa yule bwana ardhi yake, na yale mauzauza kwa yule bwana mkubwa yakawa yamekatika katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maisha. Mashallah.
Hii ni dua nzito sana, na hii qurbanan ya mnyama anaitwa ngamia ni qurbana mujarrab sana, ikimbilie haraka kabla fursa hazijakwisha.
Naam.
Nikitilia mkazo katika hilo na ninamalizia maneno yangu katika siku ya leo, ni aya ya 99 katika suratu Tauba.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, anasema wa minal a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah was-salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minal a'rab, na miongoni mwa Waarabu, man, wapo ambao yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Mwenyezi Mungu nje ndani, na wanaamini siku ya mwisho ipo na malipo yapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kuyajua hayo, wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, na wanafanya vile wanavyovitoa bila ya hisabu, mara kwa mara. Wao wapo katika swala zima la kutoa, wakisikia kuna jambo lenye maana wao wanatoa bila kutafakari, kwanza kujiuliza mara kumi kumi. La, hawafanyi hivyo, wanafanya vile wanavyovitoa. Qurbatun inda Allah, ni kwa ajili ya kujikaribisha, kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Wassalawati rasul, na wanamswalia sana Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika wakati wanayafanya Sikiliza tangazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Allah anasema ala, hii inaitwa harfu tanbihi wa tawjihi samii ila jihati almutakallimi. Yani ni harfu inayowazindua watu. Zindukeni nyinyi ambao hamjafanya hili, zindukeni nyinyi ambaye hamjajua faida ya hili. Allah anasema ala, sikilizeni enyi waja wangu, innaha qurbatun lahum, hakika hayo wanayoyafanya bila shaka yamewakaribisha sana na Mola wao. Na Mola anatoa ahadi gani? Sikiliza ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya Mwenyezi Mungu anasema sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, hivi karibuni Allah atawaingiza wote katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa nini nimesema hivi karibuni? Hii inaitwa asinu litanfisi mustaqbalu lilqarib, ni sini ambayo inaonyesha ni muda wa karibu tu.
Mashallah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atamimina rehma zake kwa wale ambao wamefanya mambo ya kujikaribisha na kujisogeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utaingizwa katika rehma za Allah, maana yake kama wewe ni mgonjwa, maradhi yatakuondoka biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ikiwa kwamba utaingizwa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wewe mipango yako inafeli katika kila nyanja, basi rehma za Mwenyezi Mungu ni kubadilisha kule kufeli na kuwa mwenye mafanikio biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, hivi karibuni Allah atawaingiza katika rehma zake. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kazi zako haziendi vizuri, kuingizwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu ni kuwa kazi zako sasa zitakwenda vizuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuingizwa katika rehma za Allah ni nini? Ikiwa kama wewe katika ndoa yako imelega, ndoa ina mitihani, kuingizwa katika rehma za Allah ni kutengeneza utulivu katika ndoa yako, utulivu katika familia yako, utulivu kwa watoto wako, lakini kadhalika utulivu katika kila unachokifanya. Lakini kuingizwa katika rehma maana yake ni nini? Maana yake unapoingizwa katika rehma ni kila zuri litakuwa limekuenea na kila baya litakuepuka kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mbele Allah anasema inna Allaha ghafurur rahim, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote anayejisogeza na kujikaribisha kwake, Allah anasamehe sana pale unapoteleza teleza, lakini ana huruma sana, anamwaga rehma zake, anamimina rehma zake kwa wale wenye kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Sasa yewe ndugu yangu, iwapo kama utajisajili biidhnillah na ikawa wewe ni sababu miongoni mwa sababu za kupatikana kwa mnyama, mnyama ambaye ni qurbanan ila Allah, tunajikaribisha kwaye kwa Allah, alafu kisha tunasema shida na mitihani yetu.
Naam.
Ndio maana watu wengi sana walifanikiwa na wengi wamefanikiwa, na wewe utakuwa ni mmoja katika watakaokwenda kufanikiwa kwa mafanikio bora na yaliyo mazuri katika dua hii ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Si mahala pa kukosa, watu wanajisajili kwa wingi sana na tunakaribia kufunga idadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe fanya haraka kabla hatujafunga milango ya usajili biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Hakika ndugu mtazamaji, hapa umeweza kufurahia na kupata maalumati yaliyokuwa bora. Sasa mimi naamini kwamba dua hii ya ngamia haitoweza kukuacha nyumbani, haitaweza kukuacha katika shughuli zako, bali na wewe utasema na mimi naelekea katika dua ya ngamia niweze kuona mafanikio yangu, hata kama nilikuwa katika kazi sijapata mambo mengine mengi, lakini huu katika dua ya ngamia kunaweza kanifanya na mimi nikaendelea kuwa juu zaidi, na Allah akafanyia wepesi mambo yako yakaendelea kuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeona katika dua hii ya ngamia watu walifanya, na watu kulikuwa na watu wanatumia manguvu, watu walikuwa watumia pesa katika kuweza kuwadhulumu watu, kuweza kuwateketeza watu, lakini hebu Angalia huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua hii ya ngamia imeweza kuwarejeshea watu haki zao, watu waliokuwa wakifanya dhuluma wameweza wenyewe kurejesha vile ambavyo walivyokuwa wamevidhulumu. Sasa je, wewe ndugu yangu ambaye ulishakata tamaa, kwa nini ukate tamaa? Na rehema za Mwenyezi Mungu zipo. Basi juhudi na maksudi ni wewe kuweza kushiriki katika dua hii ya ngamia ili uweze kupata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuambie tu kitu kimoja tu ndugu yangu, ni kuweza kujisajili katika dua hii. Ili uweze kujisajili katika dua hii ni kupiga simu namba hizo unazoziona katika chini ya skrini yako hapo, basi piga moja kwa moja utawasiliana na Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Halafu kitu kingine nimekumbuka ndugu mtazamaji, kuna watu wengi na ile hata Dr. Sheikh Yusuf Diwani alikuwa hajakutana nalo. Mimi nimeweza kuliona jana, kuna baadhi ya watu wamenipigia simu kupitia kwenye akaunti yangu ile ya YouTube. Lakini sasa hapa nataka uweke kidogo tanbihi. Watu wanapiga simu kwa watu wengine na watu wanaambiwa ni kweli dua ya ngamia ipo. Sasa hebu waambie kidogo hapa watu wape tanbihi katika hili, wasije kupata matapeli wakajua wako katika tunashirikiana nao, lakini kumbe sio jambo hilo.
Mimi niseme watu wa namna hiyo wapo wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi usipige simu kwa mtu mwingine.
Naam.
Simu ambazo zinatakiwa kupigwa ni hizo ambazo unaziona hapo.
Tayib.
Ukipiga nyingine akipokea mtu mwingine atakwambia ndio, lakini kumbe sio. Kwa hiyo kuwa makini sana, namba ni hizo tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, si zingine inshallah.
Naam. Shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf. Hapo sasa ndugu mtazamaji, umesikiliza kwa umakini kabisa. Namba ni hizo ziko chini ya skrini yako hapo. Tutafute Dr. Sheikh Yusuf Diwani uweze kuingia katika usajili uliokuwa bora kabisa katika dua hii ya ngamia. Na kusisitiza tena ndugu yangu, dua hii ya ngamia haimwachi mtu salama, mwenye maradhi, mwenye shida, mazonge na mabala mbalimbali. Kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafanikio tunakwenda kuyapata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukinyanyua mikono, tukipata nyama ngamia na tukipata dawa kwa huruma na utukufu wake Allah, basi mafanikio tutayapata. Usikose kufuatilia darasa ambalo nalokuja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.